Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ajzala ata wa asbagha ni'ama. Walhamdulillah la yuhmadu haqqan illa Allah wama bikum min ni'matin famin Allah. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi ardihi wala samaa. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. La mani'a lima a'ta wa la mu'tiya lima mana, ala lahu al-khalq wal amru tabaraka Allah. Watukufu wa Kiislamu, na muhimidi Allah ambaye anapotoa hupendezesha, na muhimidi Allah ambaye katumiminishia neema zake. Namshukuru Allah mara tena, wallahi hastahiki kushukuriwa isipokuwa yeye. Watukufu wa Kiislamu, hakuna neema yoyote unayo isipokuwa imetoka kwa Allah. Ndugu Muislamu, jua wallahi kwamba lolote ufanyalo likitaka liwe lidogo vipi, halimfichami Allah la ardhini wala mbinguni. Allah kwenye Qur'ani anasema, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah, mkificha yale ambayo yako kwenye vifua vyenu hata mkiyadhihirisha, mbona anayajua Allah. Ndugu Muislamu, hawezi akakunyima yeyote lile ambalo Allah amekugawia, hawezi akakupa yeyote lile ambalo Allah amekunyima, kwani Allah yeye ndiye ameumba, utakasifu ni wa kwake. Na muhimidi mara tena Allah kwa neema zake, na pia namuomba msamaha. Nahmaduhu hamdan yaqumu bi shukri ni'ma wa nastaghfiruhu wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan nadkhiruha li yawmi al-'ardi 'ala Allah, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu istafahu wajtabahu wa ahabbahu wartadah wa qaddamahu ala man siwah, salla wa sallama alayhi Allahu ma adaa an-naharu bi dhiyah wa ahlawlaka al-laylu bi dhalma, wa ala alihi wa ashabihi ma lahajat al-alsunu bi la ilaha illa Allah wa ta'attalat al-afwahu bis-salati ala rasulillah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Watukufu wa Islam, bado namuhimidi Allah kwa neema zake na muomba msamaha, na hakuna ambaye anasamehe madhambi isipokuwa yeye peke yake. Nashahidia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Shahada hiyo iweke katika nafsi yako, ilimbikize hadi siku utaorodhesha kwa Allah tabaraka taala. Allah anasema kwenye Qur'an, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ya Kiyama nafsi haitoweza kumiliki, nafsi haitoweza kusaidia nyingine lolote, habari zote zitakuwa kwa Allah. Sintochelewa isipokuwa nitashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtume wake. Allah akamchagua na kampenda na kamtanguliza na kamridhia na akamtanguliza mbele ya kila yeyote. Allah, nakuomba msalie, msalimishe mtume huyu kiwango cha mpishano wa mchana na usiku. Allah, msalie mtume huyu kiwango cha weupe ulivyozingira weusi wa usiku, bila ya kusahau watu nyumbani kwake na maswahaba zake, kiwango cha watu walivyosema la ilaha illa Allah, kiwango cha watu walivyopata burudani kwenye midomo yao wakimsalia mtume. Watukufu wa Kiislamu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni hiyo siku mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa yale iliyofanya na hakuna ambaye atakayedhulumiwa. Uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallah, na usia nafsi yangu nikikuhusieni nanyi kumcha Allah. Anasema alinasihi vizuri Ya mudhhira alkibri ijaban bisuratihi unzur khalaka fa inna an-natna tathribu. Law fakkara an-nasu fima fi butunihim mastash'ara al-ujbu shubbanan wala shibu. Law fakkara an-nasu fima fi butunihim mastash'ara al-ujba shubbanun wala shibu. Anasema mshairi, ya mudhhira al-kibri ijaban bisuratihi, wewe ambaye unaonyesha jeuri kwa kujivuna maumbile yako na uzuri wako na pesa zako, wallahi jichunguze vizuri, tazama unapoenda adabuni kuna nuka kiasi fulani. Wallahi lau fakara nnasu fima fi butunihim mastash'ara alujba shubbanun wala shibu, watu wangejifikiria vizuri yale ambayo yako tumboni mwao, hakuna mtu angesubutu kuwa na kiburi, kijana wala mzee. Hal fi ibni adam ghayru rasi makrumatun wa huwa bibid'in min al-afati madhrubu. Mwanadamu ni nini? Mwanadamu ni nini? Ni kwenye kichwa tu ndio na heshima zote. Mwanadamu kichwa chake ndio kina matukufu, na ndio maana mwanadamu anavaa nguo mwili mzima, lakini uso anauacha wazi, kwa sababu ndio sehemu iliyokirimiwa. Lakini pamoja na vyote hivyo, uso wake pia haukosi dosari. Anfun yasilu wa udhunun rihuha sahaku wal ainu marmasatun wathghru mal'ubu. Tuanze dosari za kichwani. Pua la mwanadamu lina dosari, kunatiririka uchafu. Masikio ya mwanadamu pia yana rege na uonjo mchungu. Macho pia yana aibu, na wewe utakapolazwa kwenye kaburi lako, midudu na nyo zitapita, zitakutembea mpaka midomoni mwako. Yabna turab wa maakulu turabi ghadan aqsir fa innaka maakulun wa mashrubu. Mwanadamu, wallahi wewe ni mtoto wa udongo na utaliwa na udongo kesho ambayo si mbali. Kwa hiyo punguza na boresha, kwa sababu wewe ni mwenye kuliwa na utaliwewa. Faya nufusan ahsabuha naqiya wa himaman aliya wa qiyaman ghaliya wa shumusan mudhi'a wa wujuhan mudhi'a. Watukufu wa Kiislamu, na kuhesabieni kwamba nyinyi ni nafsi ambazo ni safi, na kudhanieni kwamba nyinyi ni watu ambao mna malengo ya hali ya juu mazuri, na kuhesabieni kikudhanieni kheri kwamba nyinyi ni watu wenye msimamo unaoridhisha. Kwa hiyo nyinyi ni kama jua lililowaka na nyuso zenu zimewaka. Lakum minni tahiyatu wassalamu wa hubbi ayuha shumu alkiramu salamun yustahalu bihi alkalamu wa min adabi almuhadharati assalamu. Kutoka kwangu kuelekea kwenu maamkizi na salamu, mapenzi yangu kwenu enyi mliokusanyika nyinyi wengi hapa ni makubwa sana. Usalama uwe pamoja nanyi, na katika adhabu ya muhadhara ni kuanza na salamu. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Salaman yab'athu at-ta'nisa wat-tanfisa la yaqbalu at-tamwiha wat-tadlisa mutatabi'an katatabu'i al-ayyam la yudra at-ta'aqub jum'atan wa khamisa. Salamu yangu hii juu yenu, namuomba Allah aijalie ni salamu ambayo inaamsha kwenye nafsi, kumweka mtu mbali na upweke. Namuomba Allah salamu yangu hii kwenye vifua vyenu ilete matunda ya kumpa mtu kuchangamka katika dini yake. Naomba salamu hii kwenye vifua vyenu Allah ijalie ikuondoleeni stress na ikuondoleeni upweke. Allah, na kuomba usalama uwe pamoja na hadhara hili, wala salamu isiachani nao kama jinsi Ijumaa na Alhamisi haziachani.
Adama al-ilahu lakunna afiya wa habakunna minhu as-salaha wal huda najjakunna min ad-dalali war-rada waja'alakunna manaratin akhlaqi al-Qur'an ila an la talqiya al-mudaf wat-tanwin wa yajtami'u ad-dabb wan-nun. Namuomba Allah tabaraka wa taala akudumisheni kwenye afya. Pia namuomba Allah tabaraka wa taala akugawieni maisha mazuri na uongofu na akusuluhisheni. Namuomba Allah akuokoeni na upotovu na hasara. Allah anakuomba jalia hadhara hili iwe kana kwamba ni minara ya tabia za Qur'an. Tabia hizo za Qur'an ziwabaki hadi siku kutakutanika au siku ambayo samaki itakutana na kenge. Amin, amin, amin. Ma'shara al-akhawat, watukufu mama zangu, dada zangu, al-akhlaq al-akhlaq ya ummata mutammim makarim al-akhlaq fa innama al-umam al-akhlaq ma baqiyat. Mama zangu, dada zangu, tabia, tabia, tabia. Nyinyi ni umma wa mtume aliyekuja kutimiza tabia njema. Wallahi, nyumati hazibaki isipokuwa kwa tabia, lakini tabia zikitoweka na nyumati zinatoweka. Ukiwa na tabia njema na ukiwa na tabia nzuri, wallahi utaenda ukikumbukwa miaka na miaka. Watukufu wa Islamu, kullu al-uturi yamutu maf'uluha wa yabqa itru makarim al-akhlaqi. Rehe zote nzuri zitakwisha, lakini rehe ya tabia njema haiishi. Jami'an wala tafarraqu, katika tabia njema kuweni kitu kimoja, msifarikiane. Inna tafarruqa sharrun kullu, hakika kufarikiana na kutengana ni shari kabisa. Qala Allah, Allah anasema wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, mtiini Allah na mtume wake, msizozane, mtashindwa na Allah atakunyang'anyeni baraka. Watukufu wa Islamu, mzee mmoja aliimba shairi baada ya kuwapa darsa nzuri wanao, kawaambia mmoja mmoja, nendeni mkalete fimbo, nendeni mkalete fimbo, kila mtu aniletee fimbo. Watoto zake wakaenda wakaleta fimbo. Walipofika pale, akazichukua zile fimbo akazikusanya, akawapa kila mmoja mmoja, kimwanzia mkubwa, zivunje. Fimbo zikikusanyika ni vigumu kuzivunja, akashindwa kuzivunja. Mpe mdogo wako. Wote zile fimbo zikawapitia, wanakata wanavunja, zimeshindikana. Kisha mzee akafika anambia kila mtu achukue fimbo yake. Kila mtu akachukua fimbo yake. Mzee akamwambia vunja, kila mtu avunje fimbo yake. Kila mtu akajikaza na akapambana, akavunja fimbo yake. Mzee akamwambia, mnajua darsa hapo katika kisa hicho? Akasomea shairi hii, ta'ba rimahu idha ijtama'na takassura fa idha iftaraqna takassara ahada. Kila siku fimbo zikikusanyika haziwezi kuvunjika, lakini mkizifarikisha kila moja inavunjika. Hapa watukufu wa Islam tunapata faida. Jitahidi kabisa, piga roho yako konde, usifarikiani kwenye jamaa. Mnapokusanyika kwenye jambo lenu hamtakosa kuudhiana, lakini jitahidi uvumilie matokeo ya kuishi pamoja. Na mimi nitakugusia katika darasa langu hili baadhi ya matokeo ambayo huwa yanasababisha umoja unazorota na yanasababisha umoja unatepeta. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, thalathun la yaghillu alayhinna qalbu mu'min, vitu vitatu haifai kabisa roho ya muumini kuvikosa. Muumini ukikosa moja katika hivi vitu vitatu, rejea nafsi yako, kuna dosari. La kwanza, ikhlasul amal lillah, kufanya kitu kwa sababu ya Allah. Siku yote utafanya kitu kwa sababu ya Allah, Hautojitoa na hautogumka kwenye umoja na hautazira. Kwa nini? Kwa sababu unajua kwamba Allah atakulipa. Lakini pindi utakapofanya kitu ili upate sifa, ndipo pale mtu anagumka na anazira na anavitoka. Na ndio maana mmoja katika wana wa hikma akasema, man arafa an-nas fala yattarib limadhihim, mtu atakawajua watu, akiwajua mtu watu hawezi akasumbuka kwa kutazama wanapomsifu na wanapomtia dosari. Lianna nnasa, kwa sababu watu hubadilika kwa matamanio. Ukimfurahisha mtu leo atakusifu, atakupandisha mpaka mbinguni, lakini pia kesho ukimkasirisha atasahau, atakusema vibaya na atakushusha mpaka kwenye matope. Kwa hiyo fanya kitu kwa sababu ya Allah, usingoji watu wakusifu. Ukiwa na ikhlas hautazira, utavumilia. Utakapokuwa kiongozi utavumilia, ukiwekwa chini utavumilia, lakini kinyume na ikhlas utachoka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, vitu vitatu, cha kwanza hicho, roho ya muumini si vikosi, al-ikhlas, kufanya kitu kwa sababu ya Allah. Kitu cha pili, wanasihatu liulati almuslimin, kuwa mwenye kutoa nasaha kwa viongozi. Pindi utakapomwona kiongozi amekosea, awe ni kiongozi wa kundi lenu kama hili hapa, awe ni kiongozi wa msikitini, awe ni kiongozi nyumbani kwako, mume wako, awe ni kiongozi baba yako, usikose kumshika mkono utakapoona amekosea, uende kumnasihi. Hata awe kiongozi ni shehe, mchukue mkono shehe, nenda kumnasihi pindi utakapoona kwamba amekosea, maana hakuna aliyekamilika. Mambo matatu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, roho ya muumini haifai kuyakosa. Mambo mawili hayo. La tatu, waluzumu jamaatihi, na kukaa pamoja na umoja. Fa inna da'watahum tuhitu min waraihim, unapokuwa kwenye umoja ukiomba dua inakubaliwa. Mnapokuwa kitu kimoja mkiomba dua inakubaliwa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama dua zetu hazikubaliwi ni kwa sababu ya kujitoa kwa umoja, kwa sababu ya kuzira, ya kugumuka, kwa sababu ya kuwaka, kwa sababu ya kuwa mkali na kutovumilia. Watu wa Kiislamu, jambo katika mambo yanaharibu sana umoja na mawasiliano, kukubali habari unaletewa bila ya tathabut, kukubali habari unaletewa bila ya kuzihakikisha. Tunachukiana, tunaumana, tumetengana, tumehamana, hatusemeshani. Sababu kuu tumeletewa habari, haujahakikisha. Wa nahnu ummatul Qur'an, na sisi cha ajabu ndio umma wa Qur'an. Kwenye Qur'ani Allah anatuambia, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, enyi mlioamini, mtakapoletewa habari ya muovu. Ya subhanallah, Allah anamuita mtu mwenye kuleta habari ni muovu. Kileta tu habari basi ni muovu, hata ukiwa uko mkweli. Ukiletewa habari fatabayanu, anza kwanza kufanya tabayun, hakikisha an tusibu qauma. Kwa nini? Unaweza kumhukumu mtu bijahala, kwa ujinga kabisa, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, baada ya muda ukaja kugundua, da, nimekuwa nimemkosea ndugu yangu. Watu kwa Kiislamu, idha katabta faqammish wa idha haddathta fafattish. Ndugu Muislamu, utakapotaka kuandika hakikisha, utakapotaka kuzungumza fanya kwanza uhakika wa mambo. Qala Allah, kwenye kauli ya Allah kwenye Qur'an Sura An-Nisa, Allah anasihi anasema, idha darabtum fi sabilillah fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum as-salama lasta mu'mina.
Usithubutu hata siku moja kumtuhumu mtu kwenye ubaya ukamwambia wewe sio mwaminifu. Ni baya sana Waislamu kumsema mtu vibaya. Anasema mmoja katika masalafu salih mwema, iyyakum washay, jikingeni na kitu, idha asabtum lam tuthabu. Iyyakum washay idha asabtum lam tuthabu wa in akhtatum ta'thamu. Jilindeni na kitu, mkipatia hamna thawabu. Jilindeni na kitu, kuna kitu ambacho ukipatia hupati thawabu, lakini pia ukikosea unapata dhambi. Shikilieni kitu ambacho mkipatia mnapata thawabu, mkikosea hampati dhambi. Hivi ni vitu vinaomba utulivu kuvielewa. Ni vitu viwili. Cha kwanza, ukipatia hupati thawabu, ukikosea unapata dhambi. Cha pili ni kitu ambacho ukipatia unapata thawabu, ukikosea hupati dhambi. Tuanze cha kwanza. Cha kwanza ni adhan, suu dhann, kuzania vibaya. Ukimzaniaga kila siku mtu vibaya, ukiwa nipatia ile dhana yako ni sahihi, huna thawabu, wallahi wallahi huna thawabu. Ukamwona mtu ukashakia kwamba yule mtu ni fasik, ule mtu ni muovu, ukazania ule mtu ni muovu, ikawa kweli ni muovu, haupati thawabu. Lakini ikiwa si muovu, pamechimbika kwako dhambi. Shekhe, chukua hii hali katika mazingira yetu. Pindi anapokupigia mtu simu hukuitika, dhana ya haraka haraka anaweza kuwa amenidharau, ameona simu yangu. Ikiwa kweli amekudharau, umepatia, una thawabu. Lakini pia ikiwa umekosea, labda kuna sali, dhambi unazo. Na ndio maana Allah akatufundisha kwenye Qur'ani akasema tabia na akhlaq za Qur'ani kwa waumini, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayra. Waumini kila siku wakiona uwinje ulichafuka kwa ndugu yao wanamzaniaga khair. Mama yetu Aisha radhiallahu anha, as-siddiqatu bintu as-siddiq, mkweli binti ya mkweli, wakati walipomtupia janga la zina, na janga hili uwinje limekuwa na pasenti nyingi za ukweli. Katoka na Safwani, huyu sahaba mwema wa Mtume radhiallahu anhu, jangwani, katika jangwa za Madina, kutokamana na Aisha radhiallahu anha alikuwa ameachwa na msafara, ana udhuru. Huyu Safwan alikuwa ni mtu anapenda kuchelewa misafara, kakutana na Aisha, msafara umemwacha, akampa lift kwa leo, panda, akampeleka. Kuanzia usiku wa jana, usiku mzima wanafika eti leo mchana kwenye jua likali. Walikuwa watu wawili, mwanamke na mwanaume, jangwani, saa kama 12 hawakusalimishana hawa. Bila shaka dhana ndio hivyo. Na anasema mshairi, kaifa annajati maa alhayati fi safati, utaokoka vipi na wewe umeishi na umelala na nyoka kwenye shimo. Ibn Ubay, Abdullahi ibn Ubay ibn Salula, rasul munafiqin, akatangaza waziwazi bila uoga, Aisha amezini na Safwan. Watu wakamwambia, unasema nini? Huyu ni mke wa Mtume. Mtume ndio nani? Na yeye si mwanadamu, mke wake na yeye si wanawake tu wale wale, wana mapungufu. Akatoa ushahidi wake na watu wakamwamini Madina nzima, isipokuwa watu wachache wakawa wamesema kabisa ni kweli. La siyama zilikuwa dhana nyingi, vielelezo vingi sana vya uwinji vinaonyesha ni ukweli. Kielelezo cha kwanza, mwanamke na mwanaume siri. Cha pili, Aisha angaliki mtoto mdogo 10, 11 ndio umri wake. Kudanganywa ni jambo lepesi. Akijongea mbele kidogo anaenda kwenye 13, 14, bado angaliki mtoto mdogo, kudanganywa vyepesi. Tatu, huyu Safwan ni mtu anaingia kwa Mtume sana sallallahu, huenda anaweza kuwa alimalizia karatu humu humu. Kwa hiyo ikawa maneno uwinje wake yana nguvu kiasi fulani, yakamuuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, mpaka akapanda kwenye mimbar akasema, jamani, kuna mtu anauzi familia yangu, nani ataninusuru dhidi yake? Anasimama mmoja katika kabila la Aus, naye anaitwa Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh alikuwa ni kiongozi wa kabila la Aus.
Palikuwepo kabila lingine la Khazraj, kiongozi wao ni Saad ibn Ubada. Hizi kabila mbili zina vita kubwa huko ujingani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akazipoza wakawa kitu kimoja. Lakini Ibn Salula alimtupia Aisha radhiallahu anha uzinifu, yuko katika lile kabila lingine la Khazraj. Saadi yuko kwenye kabila lingine la Aus, anasimama kwenye msikitini, anamsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Mtume, tuko tayari kumkata kichwa anayemuudhi mke wako. Watu wote wanajua ni nani ambaye amebebelea hizi habari kichwani. Moja kwa moja hawa wakaingiliwa na ushabiki wa damu. Mmoja katika wacha Mungu miongoni mwao, Saad bin Ubada, huyu ni mcha Mungu Sheikh, akasimama na yeye akasema sio kweli, wewe unajua kwa sababu yuko kwenye kabila letu ndio unajisemesha hivyo, hautamkata kichwa. Wakasahau hata habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa Masaadi wote wawili ni wacha Mungu sana. Huyu Saad ibn Muadh ndio yule ambaye arshi Rahmani imetetemeka wakati alipokufa. Watu wanapenda kusema ni Saad ibn Waqas, lakini Saad ibn Muadh siku alipokufa arshi ya Allah imetetemeka. Huyu ndio hiyo siku anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam tuko tayari kutetea. Huyu Saad ibn Ubada na yeye ni mtukufu kabisa katika watu ambao walitaka kupewa uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, lakini wanagombana kwenye tokeo hilo la habari ambayo haina uhakika wowote. Msikitini kundi la Khazraj likasimama, kundi la Ausi likasimama. Msikitini wanataka kupigana mbele ya macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mimbar, Waislamu wamejaa. Mtume anawapoza. Nini imeleta uhasama? Habari ya kuletwa bila kuhakikisha. Watukufu wa Kiislamu, tunawekeana mafundo kwenye vifua, tunahamana, hatusemeshani. Tatizo ni nini? Nimeletewa habari. Anasema mshairi, hum nasabu anni alladhi lam ufihi bihi wa afatu al-akhbari wa ma afatu al-akhbari illa ruwatuha. Wao wananasibishia jambo sijafanya, na kila siku dosari ya habari ni ameileta. Kila siku dosari ya habari ni mchunguzi aliyeileta, ndio pia dosari inakuwaga. Msemaji wa hikma akasema maneno mazuri sana, akasema isma isma minni qabla an tasma anni. Hii ni kaida nzuri kabisa, hii kaida fupi kabisa ni Kiswahili. Sikia yanayonitoka mimi mdomoni kabla ya kusikia yanayowatoka wengine kuhusu mimi kwenye midomo yao. Sikia lililonitoka mimi mdomoni mwangu, hapana kwenda kusikia kuhusu mimi yaliyowatoka midomoni watu wengine. Watukufu wa Kiislamu, sababu nuzuli ya kauli ya Allah, sababu ya kushuka kauli ya Allah, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akija mtu muovu na habari zifanyieni ubainifu. Sababu ya hii aya kushuka ilikuwa ni watu wema wa Mungu. Usidhani kama ni watu waovu. Watu waovu ndio wanafikishaza habari kivingine kivibaya, wanachonganisha mahasidi wasutwa. Sio hivyo. Hii aya kwa taarifa yako imeshuka kwa sababu ya watu wa Mungu, bali imeshuka kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niazime masikio yako. Baada ya vita Bani Mustaliq, hawa Bani Mustaliq ni kabila liko baina ya Maka na Madina, lina ugomvi mrefu sana na watu wa Madina, pia lina ugomvi mrefu sana na watu wa Maka. Kwa hiyo ni kabila lina uhasama, lina ukorofi mwingi, limewaua watu wa Maka wengi wanapoenda Madina, likawaua watu wengi wa Madina wanapoenda Maka. Lakini alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata nguvu, lile kabila likaingia kwenye dini ya Allah moja kwa moja bila ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mmoja katika maswahaba zake wema, naye si mwingine anaitwa Al-Walid ibn al-Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akamwambia, lile kabila limesilimu, nenda ukusanye zaka. Lakini tatizo ambalo lipo, huyu Al-Walid huko nyuma, kabla hii kabila hajasilimu na yeye hajasilimu, aliwahi kuwauia mtu wao, na Waarabu kimuuia mtu wake atakuvizia, atakufata mpaka siku atakukamata. Walikuwa na kitu wanaitakidi, walikuwa na akida yao Waarabuni kwamba mtu akiuliwa kwenye kaburi lake kuna kuwepo ndege, ile ndege inabaki na muudhi, haitotokaga pale mpaka auliwe aliyemuua. Ndio maana Waarabu wakawa wanauana miaka mingi, yataqataluna ala al-hashimi kaannama kutiba alayhim al-adau fatadu.
Mshairi anawasifia anasema walikuwa wanauana kwenye jambo lidogo kana kwamba wameandikia waga bifu wakazizoea. Wanauana miaka 40. Sababu ni nini? Sababu eti ile kabila limeua ngamia yao. Wanauana miaka 20. Sababu ni nini? Eti lile kabila kuna mtu amekunywa maji yetu kwenye kisima chetu bila ruhusa. Wanauana kabila miaka 20. Hawa wakishinda wanakaa wanaweka kwenye roho na wenyewe tutawalipizaga miaka 20 na kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma Al-Walid bin Uqba, lakini huyu Al-Walid katika ile kabila kuna dosari aliwahi kufanya, aliwauia, wako tayari kumlipiza kisasi. Lakini alhamdulillah, alislamu yajubu ma qabla, washaslimu huyu, Uislamu unavuta. Lakini zile dhana zile, anaenda Uqba kwenda kuchukua zaka. Alipofika pale karibu na kile kijiji, walipomuona wakasimama kwa shangwe na vigeregere, wakasimama kwa ile hamasa ya kuona Allah aliwaruzuku Uislamu, wakafurahi kuona walikuwa ni makafiri, wangekufa katika hiyo hali, wanafurahi kuona wamesilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawatumia mtu wa kuja kuchukua zaka, maana yake ni Waislamu, kwa sababu makafiri hawezi kwenda kuchukua zaka zao. Ndio kimewafurahisha, wakasimama kwa pamoja kwa uzuri kwenda kumwahi Uqba. Uqba yuko kwa mbali, anaona watu wanakuja kwa kasi, vumbi inaruka, akasema hapana, hapana, hawa jamaa wanakuja kujilipiza kisasi, wanakumbuka ya zamani. Uqba akafika anageuza mbio, naye akakimbia, akajendea zake. Uqba mbona anakimbia? Wakamwacha, labda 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 labda, akawa amekimbia akarudi huyu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uqba, Alwalid bin Uqba ni mtu mcha Mungu, swahaba wa Mtume mwema. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamwambia nini Mtume? Nimwambie Mtume kama nimekimbia tena, nikimbia nani? Nimekimbia watu hawajanifikia. Nimwambie nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ataona kama nimemdharau. Acha nimwambie Mtume kimakodi makodi, Mtume, hawa jamaa wanataka kuniua. Wale jamaa wametaka kuniua. Pale moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika na wazania vibaya, kwa sababu vielelezo vyote vya uwinje wanastahili kudhaniwa vibaya. Kielelezo cha kwanza, wageni katika Uislamu watasimama aje kwa shangwe na vigelegele kuja kutoa zaka? Haiwezekani. Na wenye ni Waislamu hapa tukitangaza sadaka watu wanakuwa ni wagumu kutoa. Mtu ana pesa lakini anajifanya hana. Sasa hawa wageni kwenye Uislamu ndio watatoa hizo pesa, acha wasimame kwa shangwe na vigelegele kuja kumpokea? Haiwezekani. Dhana ya kwanza, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anadhania, Mtume ndio anadhania hawa jamani kweli wanataka kukuua. Hilo la kwanza. La pili, wewe una magomvi nao huko zamani, kwa hiyo lazima jilipize kisasi. Dhana ya pili. Dhana ya tatu, hawa jamani wakorofi sana na maadui, waliua watu wengi wa Madina na watu wengi wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekasirika, akatengeneza jeshi lizima kwenda kuwapiga vita, jeshi lizima kwenda kuwapiga watu vita kwa sababu ya habari za kuhabarisha. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, mimi najifikiria katika hichi kisa, ndo huyu mtume amemtokea haya. Sisi tuwe makini sana Waislamu, mashehe kwa maamumu. Haya mambo yanaweza kututenganisha. Hata uwe mcha Mungu, vitabu vimekuangukia. Uwe mcha Mungu tena ulipata shahada ya ucha Mungu kutoka mbinguni. Jibril anakuambia wewe ni mcha Mungu, hili linaweza likakutokea likakusababisha mwenzako. Watukufu wa Kiislamu, Mtume anaandaa jeshi kwa sababu ya kwenda kuwapiga vita. Lakini bahati nzuri wale wa jamaa wakatumia tabia moja nzuri sana, tuitumie na sisi, inaweza ikatuweka mbali na magomvi magomvi. Hii tabia nimeona huku nyumbani watu wengi hatuna nayo. Tabia gani wametumia wajamaa? Wakasema acha tumuwai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda kuna inaweza kuwa kumekuja aya, huenda basi kuwa palikuja aya ya kutukasirikia na kutuhukumia ubaya na kutuhukumia moto. Acha tuwai. Hapa tunapata tabia gani? Tunapata mafunzo gani? Mafunzo tunapata hapa tukufu Islam. Chukua ile kauli ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq alipochukua uongozi, wa Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, imebidi wakamwambia usiendi kufanya kazi, usiendi sokoni kufanya biashara, kwa sababu huyu ni wakati Waislamu wote wanakuhitaji. Tutakupa riziki kwenye nyumba ya mali ya Uislamu. Wakampa shamba, wakampa Abubakar Siddiq shamba. Lile shamba, yale mazao na ile mimea ndo akawa anakula na familia yake. Alipokufa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kwenye sakaratul maut akamwambia, hii shamba lirejesheni kwenye nyumba ya mali ya Uislamu. Waislamu wale wa karibu wakamwambia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, hapana, wataendelea kupata riziki katika hili shamba familia yako. Sikiliza hili neno, lichukue na wewe. Akasema neno subhanallah, yuktabu fil hanajir walau ala alhanajir, liandikwe kwenye roho hata tukitumia maji ya roho. Neno likubwa sana, wengi hatuna nalo, tuliigie. Akasema la uridu an adaa li ahadin maqala, sitaki nimwachie mtu nafasi ya kunisema. Sheikh, mwachie mtu akuseme kwa sababu lazima usemwe, lakini mwachie mtu akuseme ya uongo. Usimpi fursa mtu akuseme ya kweli. Kusema lazima utasema, lazima, hakuna ambaye hasemi. Musa ibn Imran radhiallahu anhu wa sallallahu alayhi, huyu ni mtume wa Allah, aliwahi kumuomba Allah dua kwa sababu dua zake zinakubaliwa. Akaambia Allah, mimi nazungumza na wewe mubashara, watu wananisema sana na kuomba ufunge na kuomba dua, funga midomo ya watu isirudi kunisema tena. Allah akaambia, ya Musa, e Musa, unaomba dua gani? Mimi Allah sikufunga midomo yako kunisema mimi, nifunge aje wasikuseme wewe? Pata chuma Musa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kusemwa ni jambo lazima liwepo. Kusemwa ni jambo ambalo haliwezi kukosa, lakini cha muhimu ni wewe watu wasiwape fursa watu wakusema ya kweli. Wape watu wakuseme, wakitaka kusema wakuseme ya uongo, haukufanya wakuseme kwa sababu lazima usemwe. Hawa jamaa wakasema, da, tusiache hivyo hivyo, tuwahi kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tujue kumetokea nini, hatujui sisi. Kwa watu wavivu wangekaa wakasema watajitu, sisi tuko na nia nzuri ya kutoa zaka, kama hawaji kuchukua watajitu. Ndio sisi tunavyosema sisi. Utana mtu anakwambia, unamwambia bana, watu watakuona hivyo, badilika, badilisha, jistiri, fanya hivi. Sasa basi mimi naogopa macho ya watu. Mimi siogopi macho ya watu, waseme watajitu. Ndugu yangu, hapana kusema hivyo. Allah anasema katika hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwa idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Katika vitu ambavyo watu wamediriki maneno yao ambayo yamejiri yanafanana sana na maneno ya wahi, ni kauli ya watu waliiweka. Maana ni kauli Mtume alisikia watu wanaisema akaisapoti sana sallallahu alaihi wasallam. Watu wanasema hivi, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, kama huoni haya fanya utakayo. Maanake inabidi na macho ya watu, kama hauogopi Allah, imani haipo, lakini basi na macho ya watu yaogope. Na ndio maana katika hadithi ikaja Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa illa almujahirun, ummati wangu wote Allah tausamehe, wote waliofanya madhambi Allah tawasamehe, isipokuwa waliofanya madhambi mbele za macho ya watu. Hauogope basi hata watu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kuogopa macho ya watu pia inaingia katika imani, ingawa ni imani ndogo kuliko yule aliyemuogopa Allah, lakini pia mtu anakosa imani ya Allah, akakosa na kuogopa macho ya watu, huyo basi ni mait hai, faltukabbir alayhi arba'a, mpigieni sala ya takbira nne, sala ya jeneza. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa wao walimuwahi, walipomuwahi wakafika pale wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tulimuona kijumbe wako anakuja kukusanya zaka, tulipomuona kwa mbali tukajiandaa kwenda kumpokea kwa heshima na taadhima, lakini ghafla tukaona amerudi nyuma. Lakini sisi tukazania vizuri kwamba labda ameanza kuwa amejiliwa na barua yako inamwambia rudi, hao jamaa wamekasirikiwa na Allah. Sikiliza, wallahi, iyyaka washai, jikinge na kitu.
In asabta, ukipatia hupati thawabu, ukikosea ni dhambi tu. Hawa jamaa wamesoma hivi, sikia wanavyodhania. Mtume, sisi tumedhania vizuri kwamba huyu labda umemtumia ujumbe arejee, kwamba sisi Allah ametukasirikia ndio tunakuja hapa kuhakikisha kuna nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vielelezo vya nguvu vizito kama hawa jamaa si watu wazuri. Unajua sisi mtume aliyosema. Mtume hakuambia kitu lakini akawazania. Akawazania kama hawa sio wa kweli, hawa wanajitetea tu. Ndio pale penye kuna wakati mtu anakuzania shekhi. Mtu anakuzania kabisa. Unakuja kabisa kuja kumhakikishia bana ile mimi sio hivyo. Anakuambia unajitetea tu. Yaani maana anafuata ile dhana yake, unajitetea tu. Huyu ni mtu mbaya. Katika dhana watu wako sempuli nne. Katika dhana watu wako sempuli nne. Sempuli ya kwanza ni mtu ambaye anakuzania wala hataki kukuuliza ni hivyo hivyo utajiju. Au watu wako wabaya sana, wanachosha. Yaani ashakuzania ni hivyo, mumwambie hiyo ni ukweli, hiyo ni uongo, ndio hivyo hivyo ashakuzania ni vibaya, ashakuzania utajiju. Wewe mtu wa kwanza. Mtu wa pili na yeye ni mbaya, anakuzania. Ukija kumhakikishia kwamba ulivyozania ndugu yangu sivyo, anakuambia unajitetea wewe, unajitetea tu. Lakini watu wawili ndio wazuri, kwa sababu watukufu wa Islam sisi wote tumeumbwa na dhana, hakuna siye dhania, sote tuna dhana. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo hivyo kabisa, vitu vitatu hakuna mtu hana navyo. Akasema husda na dhana na mkosi. Tuchukue tu dhana kwanza. Dhana kila mtu anayo. Watu wawili kwenye dhana ni afadhali, hupati dhana. Mtu watatu, yani maana yake wale wawili wa mwisho wazuri. Kuna mtu ambaye yeye anadhania kweli, amedhania, lakini ukija kumbainishia anasema dhalika dhanni, nimekuwa nimezania, samahani. Huyu ni mtu mzuri, kwani kwa sababu lazima labda mimi lazima udhanie. Lakini pia kuna mtu mzuri zaidi ya huyo, yeye akizania anapuuzia, yeye akizania anapuuzia, anasema laisa bisahihi, anazungumza yeye na nafsi yake. Kwani kwa sababu ukienda kumuuliza mtu hata akikubainishia ukabadilika ukasema naam, nimekuwa nikuzania vibaya, utakuwa ulimwachia yule mtu dosari na utakuwa ulimwachia yule mtu stress. Ah, kumbe amenizania na yeye. Lakini pambana na nafsi yako, uwe na kifua kipana. Ukimzania mtu sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, sio kweli. Iyyaka washay, jikinge na kitu. Ukipatia huna thawabu, ukikosea una dhambi. Zana mbaya ndio inatutenganisha. Dhana na kusikia habari bila kuzifanyia fatabayan ndio zinasababisha makundi yanafarikiana, watu wasemeshani, marafiki tangia huko leo si marafiki, maadui. Dhana na kusikia habari ambazo hazina ubainifu. Watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakubali hao jamaa, akawazania. Alipowazania akasema acha nifanye fatabayan an tusibu qauman bijahala, nisije kuwahukumu kwa ujinga. Akaambia Khalid, hawa jamaa wanarudi, washindikize. Akamwambia siri, washindikize Khalid ibn Walid radhiallahu anhu. Mwingine ule wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Al-Walid ibn Uqba, najua mmemsahau. Lakini huyu wa pili anaitwa Khalid ibn Walid. Mtume akamwambia nenda taratibu, uingie kwenye kijiji chao, hawajui, uwachunguze, hao ni wa kweli, hao ni Waislamu kweli au ni wanafiki tu, tunafikia. Khalid akaenda taratibu, akaingia katika kile kijiji, hawajui, na jeshi lake. Mtume akamwambia swalla salam, ukiwaona ni waaminifu chukua zaka zao, lakini pia ukiona ni kinyume washughulikie, kata vichwa. Subhanallah, Khalid akana siri kabisa usiku, akakaa kwa utulivu. Alfajiri azana inatolewa, jamaa tu azana, Allahu akbar, Allahu akbar, anasikia Khalid bin Walid. Subhanallah, anashuhudia, anaona watu wanatoka majumbani kwao kwa shangwe kabisa na kupenda ile swala, ndefu zao zinatiririka maji, udhu, miswaki wanaswaki, shahadu an la ilaha illa Allah, watu wanaingia msikitini. Subhanallah, Khalid anabaki anasikia watu wanasali, wanamaliza sala, Khalid anabaki anachunguza. Na hapa tunapata faida ya kujuzu kuchunguza kwa faida ya kufanya fatabayani, usimhukumu mtu kwa dhana. Dhuhuri wanasali, wanamuona Khalid anaingia na jeshi lake, wanashtuka, Khalid, kumbe uko hapa? Naam, nipeni zaka. Anaficha siri. Na hii ni tabia nyingine nzuri Ya kuweza kufanya watu wasigombane, kuficha siri. Kuficha siri ni jambo ambalo ni lizito kwa leo mpaka linaashiriwa kwa vidole. Kumpata mtu ambaye anaficha siri ni jambo lizito sana. Almuhimu watu wa Kiislamu, Khalid akachukua zile zaka akazirudisha kwa Mtume swalla sallam, akamwambia Mtume swalla sallam, nimewakuta wajamani wacha Mungu sana, ni watu wazuri, ni wa kweli. Al-Walid bin Uqba alikuwa amezania. Aya ndio ikateremka hii aya yetu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Hii aya ya kumkosoa Mtume swalla sallam. Mtume swalla sallam akikujia mtu wa habari, Mtume zichunguze. Mimi na wewe ngumu sana. Mpaka leo ukimwambia mtu hii habari ifanywe fatabayanu, anakwambia mbona tunataka kuteteana kuzaniana kheri, utaja kufa, utaja kufa. Yani mtu ataja aya. Subhanallah, nilikuwa nimeandaa mengi lakini tumekuja tumechelewa kutokamana na udhu imetukuta huko njiani, kutokamana na kutafuta mafuta ya gari. Nilikuwa nimeandaa pointi nyeti kadhaa, lakini wakati si rafiki, tuishie hapo inshallah. Lil hadithi baqiya, mazungumzo yana mabaki.
Barakallah.